In the name of Jesus Christ, may I take this an opportunity to thank God for this far He has taken us. I'm born again. Thank God for everything. Nataka niende nikasoma mstari asubuhi ya leo na tutaenda kubarikiwa. Yesu asifiwe. Nataka tuende tukasome kitabu kutoka in the book of Exodus 9 verse number 10, which the Bible says, "And they took ashes of the furnace and stood before Pharaoh and Moses sprinkled it upon towards heaven, and it became a boil breaking forth with blains upon man and upon beast." Another verse from the book of the First Chronicles 14 verse number 11. Another verse from the book of the First Chronicles 14 verse number 11, Bible says, "So they came upon Baal Perazim, and David smote them there. Then David said, God has broken in upon mine enemies by mine hand like the breaking forth of waters. Therefore they called the name of the place Baal Perazim." Now I want to take like 2 minutes to share with you a word briefly, and I know you shall be blessed. My name is Evangelist Stephen Robert from Kenya, Nairobi. I want to share a word of God shortly with you, and I know you shall be blessed. Let's pray first before I begin to share a word. Heavenly Father, dear Lord, who art heaven, I thank you, Lord, for everything. I thank you, Lord, because you are the Lord God Almighty. Thank you, Lord, for this morning that Jehovah you have given us, Jehovah. Lord, as we share thy word, O King of glory, I pray, Lord, that, oh God Almighty, you are going to release thy power and the breaking forth in our lives. Lord, bless us. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen. Now, shortly, I want to share a word of God about breaking forth. Breaking forth. Hii ni ishara ya kwamba yani kuvunja, kupita katika mahali ambapo pamefungwa, ile malango ambayo imefungwa. Asubuhi ya leo nimekuja na habari nikwambia kwamba Musa hapa alichukua ash ambayo ilikuwa na moto aka sprinkle, yani akatawanyisha mbinguni, na pale pale ndipo kukawa na uwezo ambao wa Mungu. Farao alikataa zile vitu ambazo Mungu alikuwa amemwambia. Asubuhi ya leo ninamaanisha nini? Also in that book of Chronicles 14 verse number 11, Biblia inasema ya kwamba Baal Perazim is the place ambapo David alipokuwa na ambapo yani maadui walikuweko, lakini wakiweko David ali break forth. Then after that the place was named again after David breaking the forth. Nimekuja ninene na mtu asubuhi ya leo ya kwamba kuna vitu ambazo zimekuzuilia, kuna vitu ambazo zimekuwa vikwazo, zimekuwa vitu ambazo hazistahili, vitu ambazo zimekuwa vita katika maisha yako. Asubuhi ya leo nimekuja nikiwa nimejaa upako na neema, nikutabiria ya kwamba chochote ambacho kimekuwa kikwazo, chochote ambacho unaona hapana njia, Yesu Kristo ataenda kutengeneza njia. Yesu Kristo ataenda kufanya misingi ambayo italeta utukufu katika maisha yako. Yesu Kristo ataenda kuleta maangano ambayo itasababisha uheshimike, ambayo itasababisha upate heshima katika jina kuu la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamefinyiliwa na vikwazo, kuna watu ambazo pembe za kwao zimekuwa shida. Hizo pembe ambazo zimekufinyilia wewe na watu wa kwenu zivunjike asubuhi ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Maybe ni pembe ya kindoa, ni pembe ambayo ya kukataliwa, ni pembe ambayo kimekuwa kikwazo kikubwa. Asubuhi ya leo hiyo pembe ivunjike katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakutabiria wewe maangano ambayo inakufanya usiendelee. Watu wote wanaotaka kuona mazishi yako hawataiona. Watu wote wanaotaka kuona kifo chako hawatakiona katika jina kuu la Yesu Kristo. Walikupangia njama uishe, lakini hawakumaliza.
Ninatangaza ya kwamba utaishi katika jina kuu la Yesu Kristo. You are going to break forth in the name of Jesus Christ. Every battle in your life shall end in the name of Jesus Christ. Kila vikwazo zote zikaishe. Yesu anatengeneza njia. Maandiko inasema ya kwamba na Mungu ni mwenye haki, kwa kuwa anafanya haki kwa walio na haki. Wewe tegemea Mungu maisha yako yote. God is going to make the way. Haijalishi wamekupitisha moto kiasi gani, haijalishi umekataliwa ukafika wapi, lakini asubuhi ya leo naachilia neema na upako katika maisha yako in the name of Jesus. Haijalishi walichokunenea, haijalishi unachopitia leo hii, haijalishi wamekuonea ikafika wapi, lakini Yesu anaenda kutengeneza njia. There will be a way in the name of Jesus Christ. Believe in God. Asubuhi ya leo, walitarajia utafutwa kazi au kufutwa, walitarajia utaonewa au kuonewa, walijaribu mbinu zote kufutwa kazi, lakini au kufutwa, kwa maana Mungu yu pamoja nawe, na ninatangaza ya kwamba hautafutwa. Jamii yako itasimama, utasimamia Mungu aliye hai katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila maangano yote itaenda kuvunjika, kila vikwazo zote zitaenda kuvunjika. Hakuna vita tena katika kazi, hakuna vita tena katika jamii, hakuna vita tena katika hali yako ya kimaisha. Maisha yako itakuwa maisha yenye furaha. Mungu akushike mkono na akuongoze mahali unaponisikiliza na kuombea neema na kibali. May the Lord bless you. May the Lord expand your boundaries. May the Lord increase you where there is decrease. In the name of Jesus Christ. Na kubariki na ubarikiwe. Maisha yako utainuliwa, maisha yako utainuliwa. Waliokudharau watakutumikia, waliokudharau watakuona juu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupandishe, Mungu akufanyie neema na kibali katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.